Wanachama wote na mashabiki wote wa timu za Simba na Yanga kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Si jambo la watu maalum. Sijakawa umeona Goli Yanga yuko hapa ukasema hilo ni jambo la kina Goli Yanga peke yao, au hilo ni jambo la kina Mchele peke yao, hilo ni jambo sijui la kina Kitembe peke yao. Hili ni jambo letu sote. Hili ni jambo la mashabiki wote wa Simba, lakini kila jambo lazima liwe na sehemu yake ya kuanzia. Linaanzia hapa, linaelekea kwa mashabiki wote. Ni jambo letu sote, na sisi tutawatembelea na kuzungumza na watu wote kwa ajili ya kuomba msaada wao wa kuja uwanjani siku hiyo. Lakini sio tu hivyo, msaada wa kimawazo, namna gani tunaweza tukapata ushindi katika mchezo huo siku hiyo.
Ushindi lazima.
Twendeni, twendeni. Mzee Otupolo Simone Otupolo,
Tayari kaenda kuanza kazi.
au mmemfukuza? Mzee Otupolo, usibague watu.
Kama mchome. Kama mchome tu.
Eh?
Kama mchome tu.
Mmemfukuza mzee Otupolo,
Kama mchome tu.
Amesafiri.
Kama mchome. Kama mchome.
Eh, mmemfunga. Dosa wa mbele, Dosa wa mbele.
Dosa yupo hapo. Dosa yupo hapo. Sasa mbona amekuja kama hana dini bwana. Dosa, njoo kwenye familia yako ndugu yangu. Njoo tu. Njoo tu ndugu yangu kwenye familia yako. Bora bwana. Rais kama mtoto wa kambo, njoo tu ndugu yangu.
Na mkataa.
Au mwache tu aje bwana. Ah, simama hapo kidogo.
Haiwezekana. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kwa ndugu zanguni wana Simba pamoja na wana Yanga, hili ni jambo letu sote na tunatakiwa kulifanya kwa ukamilifu na ubora wake wa hali ya juu. Na ukamilifu wa hili jambo ni mashabiki kuja wengi siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa ndio ambao tumebeba haya maono, hatuna budi ya kuwahimiza na kuwaomba wenzetu waje watupe support uwanjani siku hiyo, sio kuwatambua. Yaani wewe kuwa hapa usijione wewe ni special alafu ukamnanga mwenzio. Yaani wewe kuwa hapa uwe ni sehemu ya kichocheo ya kuwavutia na wengine kuja uwanjani kuja kufurahia. Tunakwenda kufurahia tu, hakuna kingine cha ziada. Tunakwenda kufurahia, tunakwenda kufurahia sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili, moja kubwa na nyingine hiyo. Tunakwenda kufurahia sisi kuwa sehemu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku ya mechi yenyewe, au tusifike huko, tutaka ule utaratibu tuelezee kabisa, Tuelezee kabisa eh.
Ueleze tu kabisa.
Tutakuwa na kambi kuanzia hii leo mpaka siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 timu zote mbili zitatokea kambini kwao hotelini, na tumechukua kambi katika hoteli ambazo ziko Sinza ambako ni karibu na uwanja.
Hebu kuzungumzia timu yako tu. Zungumzia yako tu.
Mimi si mratibu wa hili jambo, mimi ni Eh, eh.
Kambi Sinza. Sinza.
Au hawa
Zungumzia timu yako.
Basi
Tulipofika hapa zungumzia timu yako.
Tusizungumzie mipango ya mechi.
Eh, hapo sasa basi tuache.
Pia tukiwakuta Sinza
Hatuwezi kukaa Sinza.
Amaweza kukaa Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Sawa. Na mimi najua kwa nini hutaki kukaa Sinza.
Haya sasa hayahusiki na hii kesi.
Ah, yanahusika kwa sababu hoteli nyingi zinakujua.
Hayahusiki.
Mkono una tabu. Lakini siku ya mechi tutaondoka pamoja, na kuna wengine hawajawalipa. Siku ya mechi tutakuwa na msafara wa pamoja, vile vile utamaduni unapokuaga siku ya mechi ya dabi, tutaondoka pamoja uwanjani siku hiyo tukiwa na msafara wa kutosha, tunaelekea uwanjani katika uwanja wa KMC. Tutakuwa na msafara wa kutosha, gari la wachezaji, tutakuwa na magari ya viongozi, tutakuwa na bodaboda za kutosha zimetangulia mbele. Huo ni kwa upande wa msafara wetu.
Na gari yenu ya mbuzi.
Mbuzi lazima wawepo,
Na wazee wafupi Sawa.
Lazima wawepo.
Ukiwaona unakimbia.
Tunaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wetu huo. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kusisitiza na kumalizia, siku hii ya mchezo, mashabiki wanaopaswa kucheza mechi husika ni mashabiki halali wa timu husika.
Mama yangu
Haturuhusu na wala hatutaki mamluki ya aina yoyote.
Tunaulizana tu, shabiki unamjuaje?
Na hili Sisi mashabiki tunajuana.
Sisi huku tuna wanachama. Kwa mfano Diarra ana kadi ya Yanga, umeelewa? Pacome ana kadi ya Yanga, huenda ikatokea siku hiyo anataka kuja kucheza kwenye timu yake. Uoga huu ni Pacome tu au mwingine?
Basi kama ni hivyo basi iwe mechi kweli. Iwe mechi kweli.
Tumesema hivi,
Iwe mechi kweli.
Mechi kweli mnaitaka?
Tunaitaka ndio. Iwe mechi kweli. Wale saba walioenda AFCON wache wacheze AFCON. Mimi nakutaka tuache mechi ya mashabiki, twende mimi na wewe. Leta hao waliowataja na mimi lete matangu pale tumalize.
Mali zipi?
Sababu hii mechi sikadia anaijua, mshindi anachukua alama tatu.
Samahani, samahani. Katikati mazungumzo yako umezungumzia neno mali. Mali zipi? Katikati mazungumzo yako umesema nilete mali zangu. Mali zipi?
Leta watu wako na mimi nilete watu wangu.
Sio mali tena.
Mechi ya mashabiki itoke, tumalizane pale.
Tumesema hivi, sisi Yanga tunatambuana kwa wanachama, ndio? Na Yanga wana kadi zao za wanachama. Tulipokwenda Ivory Coast tulizindua tawi, Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Huenda ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo
Usijizungushe. Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze tumalizane.
hapo Kwenye bunduki. Mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja, yaani bunduki yako hata moja tutaja.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hawajakwambia.
Nawapenda
Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa.
Nawapenda.
Yuko wapi sasa hivi?
Yule bado mdogo sana.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Yule tunamtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Mnamtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.